Niseme theory kwa hivi vitu ambavyo tunasoma inasema ya kwamba ulipokuja huku ulikuja kucreate, naam? Na ulipofika huku mwili yako ina hold your essence, your spirit. Na ukikuja huku unaangalia vitu, una interpret, na kulingana na vile una interpret unajiuliza naweza create aje reality ingine. So kwanza tunaamini kila kitu ni neutral. Wewe reaction yako na zile matendo utafanya after umekuwa na mawazo, feelings, hizo actions ndio zitabadili your reality. So in that sense ina mirror wewe vile ambavyo utafikiria na vile utahisi, na hiyo kufikiria na kuhisi i-influence zile matendo utafanya, basi outer reality yako haina budi ila kuconform. Na hii inaweza sound very spiritual, very woo-woo, na the scientific bit of it inaweza kuwa vile ambavyo tulisema neuroplasticity. Pia kuna kitabu kizuri chaitwa Psycho-Cybernetics chatueleza ya kwamba akili zetu ni kama navigation system. Ni kama ukiweka Google Maps, nataka kufika Nairobi CBD, itafanya kadri ya uwezo wake kujaribu kukupeleka Nairobi CBD. Kwa hivyo ukiweka kwa akili yako mimi ni duni, itasema haya registered. Itajaribu kutafuta kila kitu kwa environment yako kuweza kulingana na ile belief system. Akili yako inakuamini sana na inajua wewe unasema ukweli, haijui tofauti ya uongo na ukweli. Kile ambacho unakiambia kinaichukua kuwa gospel truth. Na ndio maana tulikuwa tunasema pia inachata, inachata, inashinda ikikwambia, kwa sababu hiyo ndio uliipa. Kwa hivyo hiyo ndio inarudisha. Na kama umeiambia I am the best na sina self doubt, itarudi tu kwa hiyo environment yako kukujaribu kukupatia proof enyewe you are the best. Na ndio maana tunasema your external environment mirrors your internal.
Na hii inahitaji vitendo, actions, ama is just manifestation?
Watu wengi hawaelewi manifestation lazima ihappen pia na actions. Na nimepigwa sana kwa comment section kwa sababu nili assume kila mtu yuajua hii, lakini niseme manifestation inahitaji ukuwe na hiyo desire, ukuwe na consistent thoughts, ushikilie hizo thoughts zenye zinawiana na hiyo desire, ukuwe na hisia ambazo zinawiana, alafu ile matendo unaenda kutenda ikuwe sawa na hizi tatu. Na ndio maana huwa tunajicontradict sana, unasema ah, lakini mimi sikuipata, watu ni waongo. Mm-mm. Ukiingia kazini mwako unasema nini? Ah, na huyu bosi wetu bana, na, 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 na. Na umetoka kufanya affirmations asubuhi kusema this work will bring me opportunities na, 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 na. Lakini ukiongea na colleagues wako tofauti, una confuse akili yako. Lazima kila kitu ikuwe 100% ilingane. Ukisema you are the best, hata kama utapata client hiyo siku, amka kesho, jaribu tena. Na stories kutoka kitabu Think and Grow Rich zinaweza kukuencourage sana.